Ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni lile lote uliponisihi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, jana tulihitimisha kusoma juu ya utendaji wa Musa. Musa alikuwa ni mtumishi mteule wa Mungu ambaye Mungu alipenda kujifunua kwake na kumtumia kuwaongoza watu wake kutoka utumwani Misri na kuwaongoza jangwani kwa miaka mingi. Wito wa Musa haukuwa ni kwa mastahili yake, ulikuwa ni wito maalum aliyojaliwa na Mungu. Na wito huo haukuwa ni lele mama, ulikuwa ni wito uliobeba majukumu mazito na magumu na ambao ulimfanya Musa ahangaike sana. Mkumbuke kwamba mara kadhaa Musa alimlilia Mungu akimwomba amuondolee mzigo ule, hasa watu walipolalamika, hasa watu walipochoka na wakataka wampige kwa mawe. Pamoja na kutaka aondolewe mzigo, Mungu hakumruhusu kuchukua njia ya mkato. Alimdai adumu na amtegemee Mungu. Huyu Musa ambaye amewaongoza watu jangwani na ambao ameshuhudia Mungu akifanya agano na watu wake, ambapo Mungu alijibainisha kama Mungu wao nao kuwa watu wake, lakini hakupata fursa ya kuwavusha watu kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Jukumu hilo la kuwavusha watu aliachiwa mtumishi wake, mfuasi wake na msaidizi wake wa karibu, yaani Joshua. Huyu Joshua alibainika kama mtu mnyofu, mtu mcha Mungu, mtu mtiifu, ambaye alifanya kazi nzito na ya karibu sana na mkubwa wake, yaani Musa. Huyu alistahilishwa kuwaongoza watu na kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Na siku ya leo tumeanza kusoma kitabu cha Yoshua, ambapo tunasikia jinsi watu walivyovushwa kuingia nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Na huko kuvushwa kwao kunafananishwa na lile tendo la watu kuvushwa kutoka Misri kupitia bahari ya Shamu na kuingia jangwani. Jangwani ambapo walishuhudia upendo wa Mungu, tuza ya Mungu na utendaji wa Mungu anayewaokoa wanyonge. Kule jangwani palikuwa ni mahali pa utakaso ambapo walipaswa kukomaa na kuachana na vilema vya utumwani, vilema vya Misri.
Wakishaondokana na vilema hivyo, Mungu anawavusha kwa tendo la ajabu. Sanduku la agano linaposhushwa na watu waliosimama kwenye maji ya Yordani, maji yale yanasimama kwa nguvu ya Mungu, nao watu wanavuka. Unaweza ukasema kwamba kuvushwa kwa Wayahudi kwenye maji ya mto Yordani kunadokeza ubatizo wetu sisi ambao ni wana wa Agano Jipya, taifa jipya la Mungu. Na wakishavuka maji yale ya Yordani, basi wanaingia kwenye nchi ya ahadi, ambapo wanaendelea kuishi wito wao kama watu wateule wa Mungu. Leo sisi tunaadhimisha wito wa ndugu zetu watano ambao wao nao wamestahilishwa, wamezawadiwa wito wa kuwa makasisi wa Bwana. Hawakuwa mapadre kwa nguvu yao au kwa mastahili yao. Wamekuwa mapadre kwa nguvu na mastahili ya Kristo. Kristo ambaye ndiye kuhani, Kristo ndiye padre, Kristo ambaye ndiye kasisi kwa mastahili yake mwenyewe. Sisi sote tulio makasisi tunashirikishwa bila mastahili yetu ukuhani au ukasisi wa Kristo. Tunaitwa na kutumwa twende tukahubiri neno la Mungu, twende tukaadhimishe matakatifu, twende tuwaongoze watu wa Mungu, twende tuwatakatifuze. Na hilo tunaitwa tulifanye kwa unyofu mkubwa. Hawa ndugu zetu ni vyombo vya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wao na kwa wito wao, na ninawaalika tuendelee kuwaombea kusudi Mungu aliyewaita kwa utashi wake aendelee kuwadumisha, kuwaimarisha na kuwapa neema na nguvu ya kumshuhudia Kristo Bwana na Mwokozi wao. Katika somo la Injili tumesikia fundisho zito, fundisho linalodokezea sharti la kustahili huruma ya Mungu. Ili tuistahili huruma ya Mungu, tunapaswa sisi nasi kuwahurumia wenzetu. Katika wanadamu kuna watu ambao wanazingatia sana kisasi, chuki, hasira. Wako watu wanaodhubutu kusema mimi na wewe tutapatana huko kwa Mungu. Huyo Mungu wako ni Mungu yupi? Usipopatana na rafiki yako ungali hapa duniani, basi hamtakaa mpate fursa nyingine ya kupatana. Na hilo mmelisikia bayana kwenye Injili. Mmesikia habari za yule jamaa ambaye aliitwa atoe hesabu za ukarani wake, na alipopimwa akaonekana kwamba amechepa, hatoshelezi, mahesabu yake hayako sawa.
Alithubutu kuomba msamaha na bwana wake akamsamehe. Lakini yeye alipomkuta mwenzake ambaye alikuwa mdaiwa wake, alimfanyaje? Alimzonga, akamtia kasheshe na akamfunga mpaka alipe yote anayodaiwa. Kumbe ni rahisi sisi kutaka msamaha, lakini sio rahisi kwetu sisi kuwahurumia wenzetu. Na tumesikia lililompata. Wale walioshuhudia alivyofanya walienda kumshirikisha bwana wake aliyemsamehe. Na yule bwana akamwambia, ewe mtumwa usiye na fadhila, nimekusamehe bila mastahili yako, ilikubidi wewe nawe kumsamehe mwenzako. Na kwa kuwa hakusamehe, ilibidi na yeye atiwe kifungoni, afanyiwe kasheshe, afanywe kulipa. Ndugu zangu, hata sisi Wakristo wote tunaitwa tujifunze huo wito na hilo somo la kuwa watu wa msamaha, watu wa huruma, watu wa upatanisho. Usipoweza kuhurumia, usipoweza kusamehe, basi wewe pia hustahili huruma ya Mungu. Mapadre tunaoadhimisha leo wenye miaka 25 na yule mwenye miaka 50 ni vyombo vya huruma ya Mungu. Bila mastahili yao wamewekwa kuwaungamisha watu, kuwahurumia watu, kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini wao ambao ni vyombo vya huruma ya Mungu, ni wapatanishi wa Mungu, wanapaswa wao wenyewe kwanza wajipatanishe na Mungu, na pili wabebe huruma ya Mungu. Padre asimkute mtu yeyote ambaye anaomba msamaha naye akashindwa kumzawadia hiyo huruma ya Mungu. Bila shaka tusidanganyike, kuna mazingira ambapo padre atashindwa kukuhurumia, atashindwa kukuondolea dhambi zako, hasa pale ambapo utakuwa hujaweka mambo yako sawa kuipokea huruma ya Mungu. Mathalan, wewe unaishi uchumba sugu, unaenda kwa padre unamwambia, padre, naomba niungame ili nikomunike. Padre atakusikiliza, atakuungamisha, lakini hatakupa maondoleo, kwa kuwa hujampa mazingira ya kufanya hivyo. Timiza wajibu wako kusudi padre kama chombo cha Mungu akuzawadie, akuombee, akupatie tunu ya huruma ya Mungu. Mapadre wapendwa, tunawapongeza kwa miaka 25 na kwa miaka 50. Mmesafiri safari ndefu, lakini safari yenu ni ya maisha yenu yote, kwa kuwa hamkuitwa ili muwe mapadre kwa kipindi cha mpito. Ninyi mlioshirikishwa ukuhani wa Kristo, mmeshirikishwa ukuhani huo kwa maisha yenu yote.
Basi jitahidini kuendelea kumfuata Kristo na kuishi wito wenu, uwakfu wenu na utume wenu kwa dhati na kwa uthabiti. Sisi familia ya Mungu tunafurahi kuungana nanyi katika tendo hili la shukrani. Adhimisho la Ekaristi Takatifu ni tendo kuu la shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya wokovu na kwa upendo mkuu aliotuonyesha kwa kutukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kumtukuza Mungu, kumtumikia na kumtolea shukrani za dhati kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, kila tunaposali sala ya kanisa na kila tunapotafakari au kusali sala nyingine yoyote iliyo muhimu. Napenda kuwaalika na kuwahimiza mkumbuke kwamba ninyi ni wajumbe wa ujumbe wa Mungu. Na ili muwe wajumbe wa ujumbe wa Mungu, ni waombe muwe watu wa kuendelea kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kusudi mlitangaze, mlihubiri, mwashirikishe watu utajiri utokao kwa Mungu. Mungu aliyewajalia wito huo awajalie neema na nguvu ya kuendelea kukomaa na kuimarika katika uwakfu na ukasisi wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.